Mwanadada Shakira kutokea barani Ulaya ameweza kukataa deal nono ambalo ameweza kupewa na kombe la dunia la kuwa moja kati ya wasanii ambao wataweza kujumuika na kuperform katika uzinduzi wa kombe la dunia litakalofanyika pale Qatar kwa Novemba 20. Sasa unaambiwa Shakira ameweza kukataa dili hilo kwa sababu ambazo yeye amezitoa na nitakwenda kukutajia. Sababu ya kwanza, Shakira amekataa kuweza kuperform katika uzinduzi wa kombe hilo la dunia huko Qatar ni kwamba amedai hiyo nchi ina ukiukwaji wa haki za kibinadamu. So yeye kama msanii ambaye anasikilizwa na watu wengi lakini pia anafuatiliwa, hatopendeza kuweza kuperform sehemu ambayo kuna ukiukwaji ama kuna unyanyasaji fulani hivi wa haki za kibinadamu. Sasa hizi ni sababu ambazo zinashabiriana kabisa na wasanii wengine ambao walishawahi kukataa katika uzinduzi wa kombe la dunia katika kufanya kutumbuiza katika jukwaa. Msanii kama Rod Stewart pia aliweza kukataa kwa sababu hizi hizi, lakini pia mwingine msanii alikuwa ni Dua Lipa ambaye yeye pia aliweza kukataa deal nono hili la kuweza kuperform katika uzinduzi wa kombe la dunia kwa miaka tofauti. Sasa kwa mwaka huu Shakira ameweza kukataa hili dili kutokana na sababu ile ile ambayo wasanii wengine nyuma waliweza kukataa. Qatar imekuwa ni moja kati ya nchi ambazo zimejumuisha watu wa mabara tofauti tofauti, lakini pia kunasemekana kwamba kuna ukiukwaji na kuna unyanyasaji fulani hivi wa haki za kibinadamu katika nchi hiyo. So hizo ni sababu ambazo zimempelekea Shakira kuweza kukataa hili deal na kusema kwamba hawezi kabisa kuperform, japokuwa anajua pesa ni nyingi sana, na kwa sababu ana experience pia ya kuwa moja kati ya wasanii ambao walishawahi kushiriki kuweza kuhakikisha sherehe na hafla za kombe la dunia zinaenda vizuri kwa mwaka 2010, na nyimbo yake ya Waka Waka iliweza kutumiwa vizuri sana na ilikuwa ni moja kati ya iconic song ambazo hata leo hii ikipigwa unajua kabisa ehe, hii nyimbo inanikumbusha kombe la dunia lililowahi kufanyika mwaka 2010. So hizo ni sababu za Shakira. Unadhani zina mashiko ama Shakira tu naye amelewa pesa, ametulia zake na mkwanja wa kutosha? Dondosha comment yako, lakini nakukumbusha pia kutokea Afrika tuna wasanii wengi ambao wanaenda kufungua pia kombe la dunia Novemba 20, ikiwemo Kizz Daniel ataanza kudondosha pale buga lake na watu wataanza kuenjoy kupitia uzinduzi huo wa kombe la dunia kwa mwaka huu 2020. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe na kulike, kama vile hujatufollow pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tutatumia kama Bongo Plus TV. Utakuwa umetisha kinoma noma ukitufollow. Mimi natumia Lil CK. Thank you for your time.